Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Somo letu ni tafsiri ya Qur'ani. Tafsiri ya Qur'ani, Suratul Jumu'a. Suratul Jumu'a aya yetu ni aya ya 9 katika sura hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Tuko kwenye kipengele kinachozungumzia munada adhana, ndio tuko hapo katika aya hiyo, na kama tulisema ina mambo zaidi ya 23, lakini tumeamua tuchukue hayo machache, kwa sababu swala tutaiacha, dhikri hatuzungumzi dhikri, khairi, kuna mambo mengi hapo ya kuzungumza na yote ni madarisi. Kwa hiyo bado tunazungumzia adhana. Leo tunaingia katika kipengele kinachosema asbabul ukhra. Asbabul ukhra, asbabul ukhra lil adhani, lil adhani, lil adhani. Na kesho tukiwa hali salama tutakuja kutaja faida za adhana zile ambazo zimekusanya 15. Faida za adhana 15. Asbabul ukhra, sababu nyinginezo. Asbabul ukhra, sababu nyinginezo lil adhana, zinazoruhusu kuadhini. Watu wengi tunajua tu adhana inafanya sehemu tatu, lakini zipo nyingi
Sababu nyingine zina.
zinazoruhusu kuadhini. Sababu zingine zinaruhusu kuadhini. Tunaondoa swala kwa sababu ndio tumeshaizungumza. Ya kwanza katika hizi zingine ni al-adhanu, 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 al-adhanu lilmaulud, lilmaulud, lilmaulud. Mwenyekiti, kama nafasi yako
Leo nimewaachia.
umewachia wao ndio ambazo kuachia bana, njoo kae. Sasa nyie ndio wazee tena, takiwa kuegemea bana. Al-adhanu lilmauludi ni adhana kwa ajili ya nini?
Mtoto aliyezaliwa.
Kuzaliwa mtoto. Hii tunaifahamu sana. Adhana kwa ajili ya kuzaliwa mtoto, hii tunaijua. Na Sheikh aliuliza pale faida za kumwadhinia mtoto, nikazitaja faida chache tatu, nilizitaja kwa adhana.
Kumkarizisha shahada, kumkinga na sheitani, zitaja kama tatu. Kwa hiyo adhana inatakiwa pia iadhiniwe kwa mtoto. Vile vile unaelekea kibla, unamwadhinia kwenye sikio lake la kulia, unakimu katika sikio lake la kushoto. Vile vile kama adhana ya swala, na inakuwa ni kwa sauti la chini, sio waadhini kimya kimya. Natoa Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, hivyo namwadhinia. Na ni vizuri kwa sababu katika sunna za adhana yule mwadhini huwa ni vizuri akatia vidole vyake kwenye ndewe ya sikio. Ni sunna, katika sunna za mwadhini na kuadhini ipo hiyo. Hilo pia tumeliacha. Nilisema hili somo lina mambo mengi. Sunna za adhana tutaziacha, karaha katika adhana tutaziacha. Kwa yule mtoto ukimwadhinia unakuwa umeelekea kibla, unambeba kwa mkono wako mmoja wa kushoto. Ukiwa umekaa ni sawa, ukiwa umesimama ni sawa, lakini ukisimama ndiyo taadhima lil adhan, unakuwa umeadhini. Bilal anaweza akaadhini amekaa na adhana ikasihi, lakini inasihi malkaraha. Na wakati mwingine anaweza akapata dhambi kama itakuwa kukaa kule akaona ni bora zaidi kuliko kusimama, atapata dhambi. Akiona kukaa itasihi, kusimama inasihi, lakini akachukulia kwenye kukaa si sawa sawa na kusimama, atakuingia katika kitu hapo kinachomuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lakini tushike maarufu, usifanye hivyo bwana, lakini unaweza ukafanya. Kachukua kiti kakapa na adhini ni sawa tu, lakini taadhima ya adhana kuwa umesimama. Kwa vile mtoto ampakata kwa mkono wa kushoto, unamwelekeza kibla, anaelekea kibla, sio akuelekee wewe, anaangalia huko, kwa miguu yake itakuwa hivi, kwa kichwa chake kinakuwa hapa, unaadhini. Kishamaliza kumwadhinia, unambeba kwa mkono wa kulia, unashika sikio la kushoto kwa mkono wa kushoto, unakimu hivyo. Kwa adhani lilmaulud. Na si vibaya kama itakuwa siku hiyo hiyo ameadhiniwa akalishwa kitu kitamu, si vibaya, si vibaya. Lakini ile sunna ya zamani hatutakiwi kuifuata. Zamani ipo hiyo kidini, kichukuliwe kitu kitamu atafune mtu ambaye ni mcha Mungu alafu amlishe. Sasa siku hizi dunia imeharibika, Dunia imeharibika sheikh. Naweza kumpa mtoto wako kwa shako. Katika dini kuna vitu vinaitwa tutabaru fatwatu bi'tibari zamani wal makani. Fatwa wakati mwingine inazingatia maeneo na nyakati. Sio kwamba kila fatwa inafanya kazi kwa wakati huo, inazingatia pia maeneo na nyakati. Kwa hiyo ni vizuri siku hiyo akalishwa kwa kitu katamu. Kama haikupatikana basi ile siku ya saba ile alishwe kitu kitamu kwa kupitia kidole chake cha shahada, kichovwe kile kama ni kwenye asali, kama itakuwa ni tende tengenezwa pakaliwe kwenye kidole alambishwe, au mtu anaweza kumlambisha mwenyewe. Haya. Kwa hiyo adhana pia ina maeneo mengine, ni mtoto akizaliwa anaadhiniwa. Kwa hiyo tumeshapata tunazozijua ile ya swala na mtoto tunazijua. Ya pili hii hatuijui wala hatuitumii, ndio maana nikasema nikapachike haka kasomo haka. Ya pili, khalfa almusafiri, khalfa almusafiri, khalfa almusafiri, nyuma ya mtu anayesafiri. Ndiyo tafsiri ambayo tunaweza kuichukua ya moja kwa moja, nyuma ya mtu anayesafiri. Kwa tafsiri kuiweka sawa, ni mtu anapotoka kwenda safari, huyu anayebaki nyumbani hapa ni vizuri akaadhini. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad, akaadhini.
Kimaliza amuombee yule anayesafiri salama kule anakokwenda. Hivi vitu tumeviacha. Tumeviacha. Na kwenye Uislamu kuna vitu vingi tunaviacha, vingi kabisa vyenye manufaa. Kwa hiyo khalfa musafiri maana ya kwanza. Lakini pia khalfa musafiri ni atakapopata utata au kupotea msafiri. Umeingia kwenye mji ukahisi nimepotea.
Hii inakuwa hapa kwa awamu ya tatu.
Tunafafanua hapo hapo ya pili. Ni kama mimi majuzi nilipata mgeni akaomba akanunue vocha, kurudi akapotea. Kapanda juu, mbona sasa kunaenda tu ni huku kweli hivyo. Sasa hiyo ni kidogo. Kuna ile kabisa unafika kwenye mji boda, unaambia boda twende, napakumbuka, kumbe ni usiku umekutatiza, umepotea. Au una mashaka, basi ukifika kwenye mji una mashaka, adhini shekhi. Na kama unajua kibla elekea kibla, kama hujui basi sema yote tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad. Hivyo adhana inafanya kazi kwa mtu aliyopotea. Inaweza kustiri na vibaka ukashangaa. Adhana ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya li salati min yawmin, tunazungumzia munada adhana. Kwa hiyo matumizi yake sio kuja kuita tu watu waje kusali, la, ina vitu vingine. Jamani, tuko pamoja? Sheikh Ibra, au hayafai?
Yanafaa sana.
Uislamu bana ni nani sana. Yuko mtu mmoja walivamiwa na askari wakakamatwa mjini mle, wewe mimi mgeni ndio, twende kumzuraga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ikitokea umekamatwa na askari hivyo kwenye msako, unapiga hii alafu unasoma kunuti, Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana. Uislamu una mambo mazuri mengi, na ndio maana ukaitwa Islam. Maana yake nini? Kusalimika, amani. Amani imo ndani ya dini. Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan banka, atakayekwenda kinyume na dini atapata dhiki tu. Haya. Nyingine hii na hii ya tatu ndio ngumu. Ya tatu, idha dhaharat, ya tatu faida maeneo mengine ambayo mtu unaweza ukaadhini. Idha dhaharat aljinnu, idha dhaharat aljinnu bisurati mukhtalifa. Idha dhaharatil jinnu bisurati mukhtalifa, atakapodhihirika jini, atakapodhihirika jini kwa maumbile ya kubadilika badilika. Idha dhaharat aljinnu, idha dhaharat aljinnu bisurati mukhtalifa. Nilitaja vitabu, kwenye hivyo vitabu nilivyotaja vile ndo haya natoa humo humo, sababu tusiwezi kubeba vitabu nikavileta hapa, sababu kama darasa letu la safari hii linatokana na vitabu 9. Sasa siwe kuona na idha dhaharat aljinnu bisurati mukhtalifa, akidhihiri jini katika maumbile tofauti. Na hii naomba nitoe kitu kingine hapa. Kwa kina Sheikh Omari kulikuwa kuna jini anadhihirika anaitwa Binti Kabakuli, Binti Kibakuli. Hawa najua.
Alikuwa ni jini amewaumiza wanaume wengi sana, alikuwa anadhiria katika umbo la kike. Kwa hiyo anakwenda kuhala mahali. Basi shehe ukienda naye tu ukimtongoza ni akubali usalimiki. Na ilitokea Tabora hapo boda boda. Sheikh Zuberi boda boda. Pigwa mkono na mwanamke, nataka mpeleke sehemu fulani, sawa twende, akambeba. Baada kumbeba ile bodaboda ilikuwa akiendesha haikimbii, kumbe kabeba jini. Tabora imetokea. Basi mfika mahala mara nasikia jepesi, kumbe yule ametoweka, hayupo. Yule bwana alipofika nyumbani, ugonjwa ugonjwa ugonjwa. Sasa ikitokea hivyo basi adhini. Na kuna maeneo hata nilipokuwa niko Sengerema, kuna sehemu alikuwa anadhihirika jini, unamkuta huko taswira hii, mara taswira hii, mara taswira hii. Basi ni kuadhini yale maeneo anapopenda kukaa, unaadhini. Na hapo hapo nachomeka kitu kingine. Ikitokea kuna mwehu anayedhuru watu, anadhurudhuru watu hapo, anapiga watu mawe, anapiga hivi, basi yale maeneo yale basi pawe panaadhiniwa pale, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Itatokea mahala atatoka, atatoweka, yule atakwenda zake mbali. Nimeeleweka jamani? Tahadhari nyingine sana natoa. Usiku, nyoka wa usiku, nyoka wa usiku, usikimbilie kuanza kumuua, adhini. Wengi katika nyoka za usiku, wengi huwa ni majini, na hiyo imemtokea mimi mamangu mzazi kabisa. Hapa kwa Kilimanjaro tulipokuwa tunaishi, ninapoishi, imemtokea mamangu mzazi kabisa. Mungu amrehemu, alikuwa akhera. Anatoka, katoka chooni, anaingia bafuni, mlango ulikuwa uko wazi siku hiyo, na sisi mlango wa chooni na bafuni hufungwa. Mbona mlango uko wazi? Kwa hiyo akataka aufunge ule mlango, kila akiuvuta hivi mgumu, kumbe hapa kuna nyoka. Kwa hiyo akifanya hivi haufungi. Sasa mlango una nini, una nini, una nini? Basi akawasha taa sasa pale kwenye korido. Kuwasha taa, taa haiwaki. Akaamua kulazimisha kufunga mlango. Basi akivuta anavuta anavuta, kumbe kuna nyoka pale. Basi akaamua ende kuchukua tochi kuja kuangalia hivi, kumbe wakati anavuta alikuachia nyoka yule aliondoka chini. Kuja kuangalia hivi nyoka, akajua hao ndio maana mlango kwa ufungi. Kwa hiyo akampiga yule nyoka akamtupa. Ndio ilikuwa sababu ya mama yangu kupata maradhi ya kupona mpaka anakwenda kufa. Nyoka wa usiku namkuta mahala hivi sina nini. Na mimi nitokea pale kwenye ofisi changu aliingia nyoka siku hiyo. Yule mtoto wangu mkubwa amekuja kutusalimia, ndio rehema Mwenyezi Mungu, kalala uwani. Kaingia tu kipindi anasikia mkojo. Ah, ngoja nikakojoe. Sasa akaona niwagongee huku juu. Akaenda mwisho kabisa wa kibanda cha uwani, kuna kakojo tumeacha kwa sababu ya maji kupita. Akaenda pale kujisaidia. Sasa anarudi anaona nyoka anaingia sasa ofisini pale, anamalizikia. Basi akaenda ndani akavaa na nini, akaja akanigongea. Nikamwambia twende taratibu. Basi ukiona hivyo adhini kwanza. Adhini. Tumeelewana jamani? Ni faida za adhana. Kwa hiyo unaadhini adhana kwa sauti, basi kama ni yule nyoka atakuwa ni jini, utamuona pale alipokuwa amejificha, anahangaika, anahangaika, unajua tayari. Najua chombo hicho. Sasa ziko dua Mtume sasa alifundisha usiku ikitokea hivyo nasoma. Hizo zitahitaji sukari na nini. Maana kila kitu itakuwa dezo. Sijui nimeeleweka eh?
Sallu ala nabi.
Allah. Na hii dhadhati jini ndio maana huwa tunasomea watu eh. Unamketisha mtu na jini wewe tunamketisha. Sio tunaketisha. Unamketisha unaanza kumsomea Allahu Akbar, umefunika. Pia inatumika hii. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na jini na hivi na nini na nini, basi.
Huwa ni adhana na iqama, ili kumuita na adhina, afu baadaye ndio unafanya ruqya ya kumuita. Haya. Ya nne, hizo zote zinazofuata kwa tuzitumiani kabisa. Ya nne, wa inda al-mah wa inda al-mahmumi al-mahmumi wal masru'i wal masru'i wal ghadbani wal ghadbani wal ghadbani. Wa inda al-mahmumi wal masru'i wal ghadbani. Tayari au nirudie? Tayari au nirudie? Nirudie. Wa inda al-mahmumi wal masru'i wal ghadbani. Na zama za kupata jambo la mshtuko, na zama za kupata jambo la mshtuko, jambo la mshtuko. Imetokea ajali, umeona ajali, au wewe mwenyewe unafika hivi unapewa barua kusimamishwa kazi, yani jambo ambalo kutegemea, jambo ambalo linashtusha, jambo ambalo linampa mtu hami, ni vizuri mtu akaadhini. Umepewa barua kazini ya kufukuzwa kazi, kusimamishwa kazi, hukutarajia wala hujui, basi nenda pembeni, adhini. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu, mpaka mwisho. Hayo ni maeneo, ni sababu nyingine ya kuadhini. Alafu wal masru'i, na mtu aliyedondoka. Wal masru'i, aliyodondoka, kama vile mtu vikifafa au kama ilivyomtokea siku moja rais mstaafu CCM Kirumba, mnajua hiyo. Kuna kiongozi rais mmoja ilimtokea mstaafu CCM hapo hii, kama mkumbuki basi muiache hivyo. Sasa kwa sababu mtakuwa mko mjumuiko wa Waislamu na Wakristo labda kwenda kumsaidia, wewe usitoe adhana kwa sauti, toa kidogo kidogo. Na mimi ilinitokea hiyo, mke wangu anafua hivi mara ki kadondoka, basi unaadhini pale, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaani hiyo ndio first aid hiyo. Pale jambo la mshtuko, basi adhini ile, adhana ile huwa inapoza ule wasiwasi, kuhamanika. Wal ghadbani na nini na kufanyaje na ukasirika. Ukiona umekasirika sana, umepata jambo limekasirisha, adhini, adhini. Hizi ni sababu za kuadhini, na haya watu wamejaribu mpaka wamefia kuandika kwenye vitabu, walishaona adhana inavyofanya kazi. Kwa hiyo hata nyumbani kwako umefika hivi, futari ilikuwa ni chapati, umekuta unapika viazi. Maana unajua ukila chakula ambacho una taarifa ya kukila na kula chakula ambacho huna taarifa kukila, kuna ladha mbili tofauti. Labda mjajaribu, kuna ladha mbili tofauti kabisa. Hata kama ikiwa hicho unachokula ndio kitamu zaidi kuliko kile ulicho nani, huwa kuna mabadiliko fulani. Kwa kweli huyu mwanamke vipi? Hizi hela Hizi haiwezekani. Wewe binti fulani njoo. Nini? Sasa ukishaona jambo litanipa ghadhabu, adhini. Adhini. Hata kama umeona message kwenye simu ya mke wako, adhini. Sawa jamani? Adhini. Sheikh Isa anaona haiwezekani. Adhana haiwezekani hapo. Sheikh Abdalla, mbona unacheka? Haiwezekani. Sasa mbona umecheka?
Taanza ngumi hapo.
Unaanza kwanza adhini kwanza. Inawezekana message imekuja imekosea namba. Kwani tumuulize?
Mzee Msabaha.
Ndio maana nami niangalia kwa makini. Maana mzee Msabaha ana chombo, tunaona siku hizi anang'aa. Unasema?
Anang'aa sana.
Utafikiria? Mzee Msabaha sio ya kwangu haya. Binamu yako ndio anazungumza. Kwa kweli ukipata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukipata mraatu saliha ni dunia umepata.
Allahumma salli wa sallim.
Anasema arba min saada, mambo mane ni katika maendeleo ya utamu maishani.
Allah
Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam pate mraatu saliha, mwanamke aliyekutii mzuri, walbaitu wasi'a, ukapata na nyumba, walmarkabu hania, na kipando ambacho hakikupi shida, waljaru saliha, na mke mzuri.
sallallahu alaihi wasallam.
Ushapiga hatua nzuri katika maisha.
Kumsalia Mtume.
Allah, sasa mzee Msabaha na
Nimekusikia mwanamke akifanyaje? Nimekutizama kwa sababu sikukusikia vizuri.
sauti langu lote hujasikia. Umekuta message ya hovyo kwenye simu ya mkeo, adhini. Anaona haiwezekani kama alivyokataa Bwana Isa. Kuna vitu vingine lazima uwe na simile tu. Nakuwa na simile. Nakuwa na simile, unaadhini pale na nini. Inawezekana hiyo namba imekosea namba. Hata si ishatokea hiyo. Kwani mtu hajatuma muamala kwa makosa? Kama mtu hajatuma muamala kwa makosa, unajua ni kwa makosa. Mbona na kubali kwa makosa pia? Hakubalije mara moja? Sheikh Isa, mbona Musa, mbona ina utata hii? Haiwezekani.
Inawezekana.
Sasa mbona umecheka sana? Kwani hujapata muamala wa makosa?
Isa ndo anachekesha.
Ana. Jamani, nimeeleweka? Kwa hiyo ghadhabu wakati mwingine adhini, mpata jambo la adhabu adhini. Usikimbilie tu kuchukua hatua kwanza. Hiyo ni maeneo ambayo adhana inaadhiniwa na inatoa faida. Ya tano, waman saa waman saa waman saa khuluquhu khuluquhu waman saa khuluquhu min insanin min insanin au bahimatin bahimatin. Waman saa khuluquhu min insanin au bahimatin, na ambaye imebadilika tabia yake, na ambaye imebadilika tabia yake katika binadamu, katika binadamu au mnyama, au mnyama. Hapa mnaweza kunifafanulia kwa maana gani? Jamani, tayari tumeshaandika wote. Na ambaye imebadilika tabia yake katika binadamu au wanyama. Hapa ufafanuzi unaweza kuwaje? Na Sheikh
Mwanadamu alikuwa mwema akabadilika akawa
sema alibadilika akawa mwema Afrika asi. Mwingine achukulia mfano kwa mnyama, Ndio tutapata twende kwa mnyama alafu tufanye mukabala na mtu. Mnyama imebadilika tabia vipi? Na Sheikh Mashine?
Kama amevuruga watu.
Atakuwa kwa mfano kama mbwa akawa mwizi au paka akawa mwizi, akaiba mboga pale nyumbani au mbwa akapata kichaa. Inawezekana.
Ni hivyo. Haujapata kuona ng'ombe amepona kisu alafu anacharuka, mjaona? Ng'ombe anacharuka au farasi anaamua kupiga mateke watu. Pa! Hataki adhini. Mna biashara hivi, mko hivi mnazungumza. Bwana wewe mbona unashika biashara bwana? Sasa si bidhaa naangalia hapa. Unaangalia angalia mbona unachafulia bidhaa bwana? Kwani umezileta hapa za nini? Umeleta umekuja kununua, hamjaona mtu biashara inaleta ugomvi.
Shikashika papai zinalainika hizi.
Unaona unashikashika papai, unanilalisha papai wale na nyie ndio wachawi. Mchawi mimi. Watu walikuwa wanaongea vizuri mara adhini.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli ala adhana.
Sasa hapo anaadhini nani hapo?
Anaadhini utakayewaona wale.
Ah, unayekuwa umeona.
Unawaona wale. Usikimbilie tu kuamua. Kimbilia kuadhini kwanza. Sijui nimeeleweka jamani? Huwa iko hivyo. Hujaona kuku anakula sana mayai? Kuku anakula sana mayai. Adhini. Usikimbilie kwanza kumchoma mdomo, anza kwanza kufanyaje? Kuadhini. Tabia imebadilika au sio hivyo? Kuku hali mayai yake, kila mayai kuku adhini.
Basi wanasema hapo kasha umepungua, ndio maana kaya kasha mhana.
Anasema hana kasha. Sasa kuna hana kasha mayai yote, kuna kuku anakula mayai sana yote. Huyu atakuwa na tatizo. Sheikh Albono anacheka vipi?
Mke wangu alishamchoma kuku.
Huwa tunawachoma na ukimchoma anaacha.
Wengine wanawakata kabisa
Wengine unakata kabisa mdomo. Na ukifanya hivyo anaacha.
Ila sidhani
Na
sidhani.
ni dhambi. Amekataza Mtume swalla salama kuadhibu kwa moto, kwa sababu adhabu ya moto ni ya nani? Ni ya Allah peke yake. Amekataza. Sheikh Musa, Sheikh Yahya anasema jana jana adhana hivi ni vitu kwenye Uislamu, lakini sasa wakati mwingine unamwambia nani? Watu wataki kwenye madarasa kama hivi, unamwambia nani? Unakaa navyo tu. Kwa hiyo mtu Sheikh ndio nifanyie dua. Sheikh anakuja anaangalia, anaona hii ni sehemu ya adhana hii. Sasa Sheikh anaona hapa nikiadhini tu nikiondoka
Ndio
sitapata sukari. Anaanza bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa. Kumbe ile sehemu ilikuwa ni adhana tu basi. Sasa hapa nikiadhini tu Allahu akbar Allahu akbar ashhadu la, huyu hawezi kunipata elfu mbili. Bismillahir rahmanir rahim. Tena nafika ya Allah ya Allah ya Allah, yani anairemba ile Allah ile ili uone kaja kufanya. Sheikh kaja kupiga kisomo bana hapa bila, kumbe ilikuwa ni sehemu nyingine, ni adhana tu. Ungeadhini adhana tu. Sasa sisi tunakula kwa ajili hiyo. Kwa mimi nikifika kwako nikiangalia ndio huyu, najua wajinga ndio waliwao Yafika pale Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina mursalin. Alafu namalizia mwisho Allahu akbar Allahu akbar Allah.
Na nafaka saba.
Na nafaka saba juu. Kumbe ni adhana. Sasa ndio kazi za kina Sheikh Abdalla hizo. Kuna wakati mwingine kuna vitu Muislamu wewe mwenyewe unatakiwa ujihudumie wewe mwenyewe. Sasa unakuta mtu yani kajibweteka kabisa. Unafika nyumbani unamuuliza. Mtu kuja, Sheikh bwana, mke wangu bwana anafunga mabegi hasikii. Amebadilika tabia. Mke wangu bwana tuyaongee. Mimi wanawezekana. Mpaka nyumba ya tatu wanasikia, we mume adhini. Usikimbilie kufunga mlango, unafunga utoki. Kimbilia kumtaja Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ina maana sana hii.
Hiyo shekhe haitoweza kuwa ni ghushi. Amekuita bana, mke wangu ana tatizo hili, wewe umefika pale tayari umeshajua huyu tatizo lake ni mtolea adhana, lakini unaingia huko Allah la ilaha illa, hiyo haujafanya ghishi.
Sheikh anasema si ghishi hiyo. Sheikh iko hivi, ukija kwangu kukwambia, nikamwambia mtoto hebu kalete mbono pale, twanga bana dawa hii. Unaondoka una dhamira mbaya.
Mbono. Kumbe huo mbono huo. Mbono ni katika miti ambayo inaishi umri mrefu kuliko miti mingi duniani. Mbono ni mti ambao wadudu wanaukimbia kuula. Huo mbono unauona. Sasa una khasi zake. Sasa mimi najua tatizo hili ni mbono. Au naweza kuambia kachukua majani ya mbono. Tunaambia Sheikh, dawa ni hii, hakuna nyingine. Umeona? Yaani iko hivyo. Sheikh Musa sasa unauliza mbono huu. Alafu naambia pale kwangu unajua shida upo mbono. Yaani kunitahadharisha kwamba hauwezi kutibu. Sasa umeshakuwa na mashaka. Sasa mimi ninakujengea yakini.
Mazingira.
Kumjengea mtu yakini ni ibada. Ni katika ile kumuingizia mtu furaha. Kumjengea yakini katika kumuingizia mtu furaha. Kumuingizia mtu furaha ni sadaka. Kwa mimi nakujengea mazingira yale ili uone kitakachofanywa hapa ni kitu muhimu sana. Kitu muhimu sana. Kaja mtu mmoja, Sheikh, mimi mtoto wangu uchungu unakwenda unatoka uchungu. Nikamwambia chukua chumvi ya mawe, hesabu vipunje kadhaa, weka katika mawe, soma sura al-Fatiha mara 40. Sheikh ameshasomewa sana. Sasa unamfanyaje? Usi bora umpige mkenge tu. Lazima muingize mkenge.
Allah akbar.
Nikamwambia wewe umetaka msaada kwangu, fanya hivyo. Sema ngoja nifanye, lakini shekhe na wewe uniombee. Ana kitu kingine. Mungu kajalia akachukua vipunje vile kawaambia watu njooni na chumvi. Umekwenda hapa na chumvi, umesema nani uchungu umekuja moja kwa moja akajifungua. Lakini kwanza kaishatia mashaka. Na ndio hata Mwenyezi Mungu anavyo atuuliza afillahi shakum fatiru samawati. Hivi kwa Mwenyezi Mungu na mashaka ambaye ameweza kuumba mambingu haya yako juu kwa yaanguki na ardhi, bado mna mashaka mashaka tu. Sasa hivi Mtume sasa anasema mtu akiamka akala futari yake daku, wakati anakula daku anatakiwa mafuta yameweka mpaka nani, bado watu wanatia mashaka. Kama una tumbo la kubana huwezi kula, basi kula angalau upate hii. Tena mashaka sasa. Sasa mtu mke kafunga kabisa, kaambia adhini sasa, hapana, kwa adhini ukiadhini tu utaona kuona mke anapumua hata kama sio kwa wakati mara moja. Anaweza kwenda nitoke na mizigo yangu, ngoja niache, nitatoka mwenyewe. Umesolajika, mizigo imebaki, toka yeye. Wakati mwingine huwa ni shetani. Sasa kuadhini kunamkimbiza nani? Shetani. Nitakuja kuona kesho katika faida za adhana kunamkimbiza, na ndio maana mambo mengine yanatokea uwani kwa shetani tu. Sasa adhana ukilani pale, shetani huwa hakai mahala inapoadhiniwa adhana. Hakai, anakimbia. Na ndio maana unamwadhinia mtoto. Ndio maana kumwadhinia mtoto shetani huwa hapendi vitu vya namna hii. Nimeeleweka eh? Tunaingia ngapi? Ya sita. Wa inda muzdahami, wa inda muzdahami, wa inda muzdahami aljaish, wa inda muzdahamil jaishi, wa inda muzdahamil jaishi, na wakati wa vita, wakati wa vita kushamiri, wakati wa vita kushamiri. Watu wanapigana hiki cha huko, akendi huko, akendi huko, akendi huko, akendi huko. Adhini, adhini. Na hii inakwenda sio vita tu, hata kama una kesi unaona inakutia utata na utata hauna sababu yote, basi ukiwa unakwenda nenda na adhana, na ukifika kule mahakamani kaa pembeni adhini. Wainda muzdahimi jeshi, wakati vita majeshi yanapokuwa yanapigana, watu wanatakiwa walete adhana. Ya mwisho huwa tuitumii, lakini inatakiwa itumike. Wa inda alhariqi, wa inda alhariqi, wa inda alhariqi, na zama za kuzima moto au moto unapowaka maeneo ambapo hutaki kuwaka. Wa inda alhariqi, inapotokea ajali ya moto, watu wanatakiwa waadhini adhana hii kabisa hii. Kwa hiyo wengine wanashughulikia kuzima moto, lakini hapatikani mtu mwingine aadhini.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na hii ya moto ndo sawa sawa na tukio. Likitokea tukio msikitini au kama ni mvua, ndio yule huwa anaadhini, alafu kwenye adhina anatuambia ala sallu fi rihal, jamani mvua ni kubwa, swalini huko huko, msije huku. Kwa wakati wa tukio. Inawezekana hata sio wakati wa swala, lakini mvua inapiga, sasa mawe yanadondoka, basi yeye anaweza kaadhini, afu mbona adhana saa hizi? Tutasikia atatuambia sallu fi rihalikum, swalini huko huko. Kwa hiyo moto umetoka mahala pap, watu wanashughulikia kuzima, basi adhana. Adhana inasaidia sana moto kuzimika mapema. Adhana. Kwa hiyo haya ni maeneo mengine ambayo adhana inatakiwa kufanyaje? Kuadhiniwa. Nafikiria tumeshamaliza muda wetu, tuishilize hapo. Allahu wa rasulu alam. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.